Yes, karibu sana mwana michezo popote pale ulipo, wakati unaendelea kutufuatilia kama ilivyo ada. Shukran sana ambaye tayari umekwisha subscribe na umeturn on notification kwa ajili ya kuzipokea habari za kimichezo ambazo zinafanya vizuri kweli kweli kunako medani za kimichezo. Na kama ilivyo ada, tunaenda kuitazama kunako mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara ambapo inaelekea kuweka tamati kwa timu mbalimbali kushuka dimbani ikiwemo klabu ya Simba Sports Club, Young Africans, Azam FC na zingine kadha wa kadha. Lakini tukiachana na swala hilo ni kwamba timu bado zinaendelea kurekebishwa kwa namna moja ama nyingine. Kuna maboresho ambayo yanaendelea kufanyika kwa vikosi tofauti, ambapo tunatua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kubwa linaloendelea au lililojitokeza siku za hivi karibuni kwamba baada ya klabu ya Simba kuachana na mshambuliaji wake, kiungo mshambuliaji wake Augustine Okrah, kwa sasa inaelezwa kwamba ipo kwenye mazungumzo na Mgana mwingine ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Dodoma Jiji, Collins Opare, ambaye pia anatajwa kuwindwa na kikosi cha Singida Big Stars. Na Opare aliyefunga bao pekee juzi usiku wakati Dodoma Jiji ikiwa inaizamisha Namungo nyumbani kwao katika mechi ya ligi kuu soka Tanzania Bara, yameonyesha kiwango cha hali ya juu msimu huu ukiwa ametupia jumla magoli 9 kiasi cha kwanza kunyetiwa na vikosi kadha wa kadha ikiwemo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kikosi cha Singida Big Stars na kwa mechi za kimataifa. Na kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa mtu wa karibu na mchezaji huyo ambaye alikuwa anaichezea Biashara United kwa msimu uliopita kabla ya kutua Dodoma Jiji, ni kwamba Opare amekuwa akifuatiliwa na mabosi wa klabu ya Simba tangu akiwa ndani ya klabu ya Biashara United. Hata hivyo, alitaka kuona mwendelezo wa kiwango chake ili waweze kujiridhisha naye na aweze pia kumvuta ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na inaelezwa kuwa tayari amekwisha pigiwa simu na mabosi wa klabu ya Simba kwa ajili ya mazungumzo tangu kwenye dirisha dogo, lakini dili linakwama, na kwa sasa inaelezwa kwamba Simba imerudi upya huku Singida Big Stars ikiingilia kati dili hilo kutokana na wao pia kuhitaji huduma yake kwa ajili ya pia kuendelea kuimarisha kikosi chao kwa ajili ya msimu unaokuja ambapo ni moja kati ya kikosi ambacho pia kitaenda kuiwakilisha nchi kunako medani za kimataifa, yani kwenye michuano ya CAF Confederation Cup. Na tangu msimu uliopita Simba ilikuwa ikimtaka na ilikuwa inataka kuona kwanza kiwango chake, lakini kwa kasi iliyoonyesha msimu huu imevutia mabosi au na kurudi kwake wakizungumza na management yake, kilisema chanzo hicho cha karibu na mchezaji huyo raia wa Ghana. Hata hivyo imeelezwa kwamba Opare ni kati ya wanamichezo ambao wapo kwenye mipango ya benchi la ufundi la kikosi cha Singida Big Stars chini ya kocha Hans van der Pluijm, na nyota huyo raia wa Ghana anatazamwa kuwa anaweza kumfanya kocha Pluijm kuwa na machaguo mengi katika kikosi chake. Na kocha wetu Pluijm anavutiwa naye kwa sababu ni mchezaji mpambanaji na anayeweza kuendana na mbinu zake. Kuhusu kufanya naye mazungumzo, ni kweli tuliongea naye na hakuna chochote ambacho kimefanyika, kilisema pia chanzo hicho kutoka ndani ya klabu ya Singida Big Stars. Na tumegundua ya kwamba bado ana mkataba na Dodoma Jiji na wa mwaka mwingine mmoja zaidi, na tutaangalia uwezekano wa kumsajili mwisho wa msimu huu, maana pia alitueleza kuwa ana ofa kutoka ndani ya klabu ya Simba na kama itashindikana itabidi tusubiri hadi dirisha dogo, alisema mmoja kati ya viongozi wa klabu ya Singida Big Stars. Opare alipotafutwa kwanza alisema kwamba anafurahia namna alivyo ameisaidia timu yake kuwa mbali na hatari ya kushuka daraja, na yalikuwa mapambano makubwa, lakini jambo zuri ni kwamba tulipambana kama timu na tulisogea nafasi za juu. Bado tuna mchezo mmoja mbele yetu. Baada ya hapo ndio tutaona kwamba nini kitafuatia. Alipoulizwa taarifa za kuhitajika ndani ya klabu ya Simba alisema kuwa ni kama mchezaji ni ndoto ya kucheza timu kubwa, japo aliliacha jambo zima kwanza kwa management yake kuona inakuwaje kwa msimu ujao. Na Opare alisema kwamba hata hivyo, wakati anakuja nchini kujiunga na Biashara United, ndoto zake ilikuwa ni kuonwa kwanza kiwango chake, kisha kusaka maisha mazuri zaidi ndani ya klabu kubwa ikiwemo klabu ya Simba, ya Young Africans pamoja na Azam FC ambazo Anaamini zina nafasi kubwa zaidi ya kumpandisha kimataifa. Na hiyo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Singida Big Stars ambao pia ni moja kati ya klabu ambayo inahitaji huduma ya nyota huyu kutoka ndani ya klabu ya Dodoma Jiji moja kwa moja. Hiyo ni taarifa ambayo nimetoka kuisogeza kwako, na shukran kwako wewe ambao unaendelea kuwa mwanafamilia mwenzetu kwa ajili ya kuzipokea habari za kimichezo moja kwa moja. Endelea kusubscribe, turn on notification kwa ajili pia ya kuwa mwanafamilia mwenzetu na kuzipokea taarifa zote za kimichezo pindi tunapozisogeza kwako.